Lala pale.
Kwa mamake Ibrahim, Jumanne jioni ilianza kama siku nyingine ile, ila muda mfupi baadaye mwanaye ambaye alikuwa ametoka tu kuswali msikitini akipigwa risasi kwenye bapa la uso na afisa wa polisi. Mvulana huyo baadaye alifariki alipokuwa akikimbizwa kupokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta.
Akiwa ameshika tasbihi yake akaenda msikitini. Aliposikia Momoria kukaanza fujo. Momoria ni social hall, Pumwani social hall, fujo ya vijana wanapiga kelele, wanashahadia huko. Mimi nikaenda nikachungulia, nikaona ni askari yuko hapo hivyo, alikuwa anaitisha hao vijana hongo, wanaenda hapo anachukua.
Mauaji hayo yalizua maandamano na vurugu mitaani Majengo na Shauri Moyo, huku vijana wenye hasira wakizifunga barabara na kuzitia moto nyumba za polisi. Wakazi wanaishtumu polisi kwa kutumia nguvu kupita kiasi kwa wakazi wasio na silaha.
Akatoka akikimbia, kumbe askari anaruka ukuta wa hiyo social hall. Kuruka, alikuwa na shoot everywhere kwa sababu CS amesema azingirwe akuje wamchukue. Sasa vile alisikia hivyo ndio akatoka mbio akavuka hiyo side, akivuka ndio mtoto anafika hapo, ikawa na shoot, akashutua kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne ni Ibrahim akashutiwa kichwa. Alikuwa na shoot mwingine huyo akamuona akalala.
Kwenye nipe nikupe hiyo baina ya polisi na wakazi, watu kadhaa walijeruhiwa akiwemo kijana huyu ambaye alipigwa risasi tumboni na kukimbizwa hospitali kwa matibabu.
Nikiwa kwa hiyo hoteli yangu nikasikia kijana akipika nduru, vile vijana wanarusha mawe huko nje, wakipika maaskari na mawe. Hapo hapo nikasikia kijana akipika nduru ameachwa barabarani peke yake. Mimi nikasema vile nimeona mara imetoka natoka, anapika nduru, nikaona ametoboka tumbo, nikafunga hiyo tumbo yake na leso yangu.
It's very unfortunate that we are witnessing very, very bad incidences in our communities that are perpetrated by the police. It is reported that this young man was shot dead by a police officer who even jumped over a wall to come to the roadside and started shooting aimlessly.
Ila kupitia taarifa ya msemaji wa polisi Michael Muchiri, anasema Ibrahim alikuwa mshukiwa kwenye operesheni inayohusiana na dawa za kulevya na alipigwa risasi katika machafuko hayo.
Walai masanse jo ache kumada vijana jo. Masanse ache kumada vijana jo. Kama uko mtaa yangu saa hii nasikia kesi zingine bado tuko mochari tunataka kuclaim body yetu. Unapata ati bado kuna body zingine zinaletwa huku accident and emergency waki try kusema that ati ya vijana walikuwa wanafanya riot. Na saa zingine mapolisi wanaambiwa wasitumie live bullet katika kustop riot. Anapima mpaka mtu anapiga mpaka mtu kichwa. Mtu wangu, sasa hiyo ni ubinadamu gani wako nayo?
Familia ya mwathiriwa sasa inadai uchunguzi kamili kuhusu kifo chake na kusisitiza kwamba haki ni sharti itendeke na polisi aliyehusika kuchukuliwa hatua za kisheria.
Dakika 5 mtoto wangu akakuja. Dakika 5 mtoto kuja, nilisema akanikumbatia, uko fiti? Nikamwambia niko poa. Akarudi akaenda pia yeye kuangalia, akachungulia, akaona bado kelele zinaendelea, akatoka akaniambia nenda kuswali raka ngapi? Raka 4, ambapo nenda kuswali sitamaliza tarawih kuachiliwa ndio kapike iftari. Nikamwambia leo itakuwa iftari, itakuwa daku kwa sababu tumechelewa sana. Akarudi kwenda kuswali, akikimbia akienda msikitini, kumbe ule polisi ameruka ukuta. Hapo ndio mauti ya mtoto wangu ilimpata. Alipata na kirusha, akipiga watu, akapiga bubu, akapiga watu wengine watatu. Na kijana wangu nikapata ya kichwa. Alikuwa anaye kijana mwenye alikuwa nyuma, kuna kijana alikuwa nyuma, kijana wangu alikuwa nyuma. Sasa ile anaenda kumshoot, ndio ule akabelt akampata mtoto Ibrahim. Hapo ndio nilikuwa nikaa kidogo, nikasikiza risasi, vile nisikiza risasi. Baada ya dakika kama 2 hivi, mtoto mdogo ndiye alikuja kuita na mama, mtoto wako ndiye amepigwa, Ibrahim ndiye ako chini amepigwa, Ibrahim anaumia, Ibrahim amekufa ako chini, na ile kanzu alikuwa nao ni Ibrahim. Ndio nilitoka mbio nikaenda kuangalia Ibrahim. Kabla nifikirie hata nilianguka magoti hayo unaona, lakini akawa selele la kumshika akachukuliwa. Boxer na kina Abu wakamsaidia kumchukua kumpeleka kuingiza kwa gari, ndio Nikarudi nyuma nikishindwa sana naenda wapi, nikaambia watu mimi naenda kuta watu wangu ndio wanisindikisha, kwa sababu sijui mtoto ameenda Shauri Moyo ama amepelekwa wapi. Ndio simu zikapigwa na watu wa pikipiki, tukaamua kwa Mama Lucy, kwenda Mama Lucy tukapata mtoto yuko pale anangoja OCS akuje, sijui nani, kwa sababu ni police case, wakuje waandikishe ndio mtoto aanze kutibiwa, ujulikane amepigwa risasi.